Miongoni mwa zilizowasilishwa kulinganishwa. Kwa hivyo kila mteule atatambuliwa, maana kila mteule ni mshindi. Washindi katika kila nyanja watapata tuzo, cheti na zawadi. Wateule wengine ambao hawatakuwa wamepata hiyo nafasi ya kwanza katika nyanja zao watatambuliwa kwa kupata vyeti vya heshima, yani honorable mention. Zawadi katika nyanja mbalimbali ni pamoja na iPad 3, TV flat screen LED za LG na magodoro ya Vitafoam. Mshindi wa jumla pamoja na zawadi yoyote atakayokuwa amepata atapata pia kitita cha kujiendeleza kitaaluma, yaani basari ya hadi dola 4,000 za Kimarekani kwa ajili ya masomo au kujiendeleza kwa namna itakayomfaa kulingana na mahitaji yake halisi. Basari hii mahususi hutolewa na Baraza la Habari Tanzania. Kwa upande wa mshindi wetu wa tuzo ya maisha, yeye atapata cheti, tuzo na shilingi milioni 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, huenda kutokana na vigezo vya uteule na ushindi kuwa juu, sio kila nyanja na aina ya chombo itapata mshindi. Kwa hiyo kuna wakati hatapatikana mshindi au atakuwapo mshindi bila watajwa wa heshima. Hii yote inaonyesha kuwa tuzo hizi sio za kutimiza mradi tu, bali ni kusaka na kutuza wanaostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya hayatakuwa yamekidhi lengo la walioyaanzisha ikiwa yatakuwa yanaisha siku ya kutoa tuzo na yanasubiri hadi mwaka unaofuata. Lengo la EJAT ni kuhimiza ubora, weledi na kuwatia hamasa waandishi kujituma ili kusudi wafanye kazi bora zaidi. Kwa sababu hiyo, Baraza la Habari Tanzania likishirikiana na Mfuko wa Vyombo vya Habari Tanzania Media Fund wataendesha master classes zitakazosimamiwa na majaji wa EJAT na wanataaluma wengine nguli, na nia ya kufanya hivyo ni kuhakikisha waandishi wanajifunza kutokana na mashindano haya. Hii itakuwa fursa kwa wahariri na waandishi kujionea wenyewe udhaifu uliobainika wakati wa kuchambua kazi zilizowasilishwa, lakini pia kujionea ubora na ubunifu uliobainika. Mbali ya kutoa mafunzo, hii pia ni njia ya kutoa mrejesho kwa waandishi. Tunawaomba wasimamizi wa vyombo vya habari wawaruhusu waandishi wao kuhudhuria master classes hizi kwa lengo la kukuza ujuzi na stadi ndani ya vyombo vyetu vya habari. Lakini pia napenda kuvihimiza vyombo ambavyo waandishi wake wameteuliwa kutumia ukweli huo kujitangaza. Ni aibu kwa wasimamizi wa chombo cha habari pale waandishi wenu wanaposhinda na nyinyi mkashindwa hata walau kuandika kijistrip kinachosema soma gazeti au sikiliza kituo hiki ambacho kimetoa mwandishi bora wa uchumi au mwandishi bora wa elimu au mwandishi bora wa michezo, utamaduni, jinsia na kadhalika, au ambacho kimetoa mwandishi bora wa jumla. Na waomba wahariri, wasimamizi wa vyombo vya habari, watieni shime waandishi wenu, lakini pia tumieni mafanikio yao kujitambulisha kwa wateja wenu. Ndio dunia ya leo inavyokwenda. Na wao watajua kwamba mnawajali na mnajali kazi zao na mnatambua kwamba ni washindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sasa kuchukua nafasi hii kutangaza kuwa kuanzia EJAT ijayo, yani mwakani, tunakusudia kuwazawadia waandishi ambao watakuwa wamefanya kazi bora za kiuchunguzi, yani investigative journalism. Mshindi atatoka katika kundi lolote litakaloshindaniwa, alimradi kazi yake ikidhi vigezo vitakavyowekwa vya kazi bora ya uchunguzi. Hii ni katika jitihada za kukuza ubora wa uandishi wa habari hadi nchini na hasa uandishi makini na wa kiuchunguzi. Naomba pia niwahimize wanahabari kutuma kazi zao mapema pale mashindano yanapozinduliwa. Mwaka huu waandishi takriban 10 kazi zao hazikuweza kushindanishwa kwa sababu zilichelewa kufika. Baadhi ya kazi hizi kwa mujibu wa mihuri ya posta ni wazi zilicheleweshwa na posta, lakini walioumia ni waandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yako kwa ushirikiano ambao baraza na washirika wake tumekuwa tukiupata katika shughuli muhimu ya kudurusu na kuangalia namna ya kurekebisha sheria zetu zinazohusu upatikanaji taarifa Na masuala ya vyombo vya habari. Kwa hakika, Waziri Said Ali Mbarouk na aliyemtangulia Abdullahi Jihadi Hassan wamekuwa tayari kukutana nasi, kujadiliana na kuelimishana kwa lengo la kusonga mbele. Tuna imani kuwa mchakato wa sheria mpya za habari Zanzibar utakamilika hivi karibuni, ili kama Zanzibar inavyosifika kwa kuwa mwasisi wa vyombo vya habari Afrika Mashariki, basi vile vile Zanzibar isifike kwa kuwa mwasisi wa sheria bora za habari Afrika Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa niruhusu niitambue kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na kamati ya maandalizi pamoja na sekretariat ya baraza. Mchakamchaka ulikuwa mkubwa, kuhimizana hakukuwa haba. Basi sasa tupongezane sote tulioshiriki kufanikisha jambo hili jema. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, sasa jioni yetu ya kuenzi uandishi bora Tanzania na ianze. Asante.